Tulikuwa nao msimu uliopita, na niwaambie mashabiki wanachama Young Africans, tumesikia maswali mengi kutoka kwao na club. Inshallah tutakwenda kutoa official statement inayoeleza taarifa za hawa wachezaji ambao umetoka kuwataja hapo, na tutawajulisha nini imekuwa maamuzi ya club kwa hawa wachezaji. Sio wao tu, hata Mamadou Doumbia pia hakuonekana kule, pia naye watu wamemuulizia. Kwa hiyo tutatoa statement zao na wanachama watakwenda kufahamu nini uongozi umeamua kwa wachezaji hawa.
Haya, mmesikia Ali Shaba.
Kuna statement inakuja.
Kuna statement inakuja, tunaisubiri kama itakuwa ni ya namna gani, ya namna
Yeah, inakuja, wananchi wawe na subira.
Official statement.
gani, official statement, kwa sababu hata thank you mpaka sasa hivi kwa Mayele bado haijatoka.
Kutoka Young Africa bado hatujaiona.
Lakini kwa Mayele nadhani Yanga hawakuwa na namna, pesa imekuja ni kubwa, ni nyingi, wameamua kuichukua.
Eh, ni nyingi eh?
Hiyo nadhani hata mashabiki wanajua.
Mm, mm,
Question mark walikuwa hawajui kama Doumbia anaachwa, Juma Shabani na Yannick Bangala.
mm,
Kiukweli mimi ukinitajia hao wachezaji watatu, ninaona tayari wachezaji wawili replacement zao zipo.
mm,
Gift Fred ni pure replacement ya beki la Chani.
mm,
Yaani mashabiki wa Yanga hawatommiss kwa lolote, kwa sababu mtu alioingia anaonekana kuwa na uwezo zaidi aliyotoka.
mm,
Juma Shabani mashabiki wa Yanga hawezi kummiss kwa chochote, kwa sababu Kwasi Otola yao ni moja kati ya usajili bora ambao uko pale wameweka kwenye ile position.
mm. Ndio,
Ishu kubwa inabaki kwa Yannick Bangala. Mimi kwangu mimi ukitazama viungo wa Yanga wengi wao wamefanana. Mkude, Sure Boy, Mudathir, lakini pia nani Pacome Zouzoua, nani mwingine pia Khalid Aucho. Ni kama sifa zao zimefanana.
ndio,
Sifa ambayo anayo Yannick Bangala ni kama Mauya, kwamba kwenye 4-3-3 unaweza ukamsimamisha kama namba 6 mwenyewe peke yake akailinda ile back four.
ndio.
Lakini hawa wengine wote ninawaona kama unakutana na opponent ambaye ni mkali zaidi anashambulia, unahitaji kuwasimamisha wawili, yani namba 6 wawili. Na maana utatoka kwenye 4-3-3 utakwenda kwenye 4-2-3-1, kuwa na namba 6 wawili, aidha ni Mkude asimame na Aucho, au Aucho na Sure Boy, au Mudathir na Sure Boy, au Pacome Zouzoua asimame na Aucho, kisha unakuwa na namba 10 mmoja. Kwa hiyo kama nahisi kuna sababu nyingine ambazo zimeondoa hao wachezaji, siamini kama viwango vyao vimeshuka.
Mm. Na mtu mmoja anaitwa Adam Waziri anakuuliza hapa, anasema Pacome vipi hajacheza? Je, mnajua vipi?
Of course tumemfuatilia huko alikotoka,
Huko alipotoka ndio eh?
ni advanced midfielder.
Eh,
Hawezi kusimama kama namba 6 mwenyewe, anahitaji kuwa na pacha kwa ajili ya kufanya interception na nini. Na yeye anaenjoy sana kwenda mbele zaidi, kufika kwenye box kufunga magoli.
ndio.
Kwa hiyo kama issue ya Yannick labda angekuwa anabaki, mimi nadhani wananchi wangeenjoy, lakini ndo kama hivyo yaliyotokea yametokea, ni kama anaondoka mwamba.
Mm. Mm.
Zawadi hawezi kuchukua hiyo nafasi.
Zawadi anaweza kufanya kile kitu vizuri kabisa, lakini una uhakika Zawadi atacheza mechi 30? Kwa sababu tumekuwa tunamuona anakosekana, hatujui ana matatizo ya fitness
Mm.
Hamna, yupo fit tu, hana injury.
au age au nini, mimi sijui.
Mm.
Lakini kama unaniambia kwenye 4-3-3 unahitaji namba 6 mmoja wa kuilinda ile back four, nadhani mwenye sifa hiyo kwenye kikosi cha Yanga amebaki ni Zawadi Mauya.
Sasa Maulid, tumalizane na Young Africans. Kwa namna gani baada ya mechi ya kilele cha mwananchi, kuna mechi labda za kirafiki ama namna gani?
Mhm.
Msikilize Ali Kamwe, ratiba iko vipi?
Ratiba.
Timu imerejea Avic Town kwa ajili ya kuendelea na pre-season.
Ndio.
Unafahamu ndo tumeanza pre-season yetu, tamasha limewahi sana mwaka huu, lakini tumeanza pre-season yetu. Kwa naamini tutapata ripoti ya benchi la ufundi, tutajua ni aina gani ya mechi ambazo tunaweza kuzicheza pale Avic Town au kupata mechi za kutoka. Lakini ukiangalia timu yetu Mkule, ile ya kipindi cha kwanza na ya kipindi cha pili, tunaweza tukaamua kuzichonganisha zile timu zikacheza kila siku pale Avic Town na tukapata mechi zenye ubora. Ile Yanga kipindi cha kwanza tunaweza kuipeleka labda kwenye mechi ya robo fainali ya ligi ya mabingwa, alafu Yanga kipindi cha pili tukaitanguliza Mwanza huko tukapiga mechi ya robo fainali, alafu nyingine ikaenda Mwanza kucheza mechi ya ligi. Inawezekana kabisa. Ni timu mbili zenye ubora mkubwa, quality kubwa, na hapo ukumbuke MVP Pacome Zouzoua hakuwepo, alikuwa ametulia benchi. Hilo balaa ni zito. Kwa hiyo tunapitia ripoti ya benchi la ufundi, tutawajulisha mashabiki wanachama wetu kama tutapata mechi nyingine za kirafiki tutazicheza, alafu tutakwenda Tanga. Tukifika Tanga Kule kazi ni moja tu, ni kama ambavyo Israeli anakutana na binadamu. Kinachokwenda kutokea hapo ni binadamu kufa, Israeli kuondoka na roho yake kurudi mbinguni. Kwa hiyo tukifika Tanga, timu zote ambazo zinashiriki ngao ya jamii zijue kabisa wanakwenda kukutana na Israeli mtoa roho, na matokeo ni moja tu, Israeli kuondoka na roho yake kwenda nao mbinguni, Yanga kuondoka na kombe Tanga kurudi Kariakoo tukiwa mabingwa wa ngao ya jamii. Hakuna option nyingine zaidi ya hiyo.
Bana, huyu ni Ali Kamwe.
Ali Kamwe ndio.
Jambo la
Mmemsikia Ali Kamwe eh? Wasikilizaji wetu.
Anasema wanaoenda Tanga wajue kwamba wanaenda kukutana na Israeli mtoa roho.
Azamu hao.
Wanaoenda Tanga wote, iwe Azamu, iwe Simba, Singida, unaenda kukutana na Israeli mtoa roho.
Kwani
Yaani Yanga ni Israeli mtoa roho. Na anatuambiaje? Sikiliza Hans, taratibu. Na anakwambiaje? Wao wanaweza wakaamua zile timu mbili ambazo zimecheza zikakipiga tu zenyewe, sio mechi nyingine ya kirafiki, kwa sababu wanaona kwamba wana wachezaji wenye quality ya daraja la juu.
Wakaamua tu wao wenyewe.
Zicheze tu zenyewe zile. Huku anakaa Diarra golini na kikosi cha kwanza kile kilichocheza dakika 45 za kwanza. Huku anakaa labda Metacha na kile kilichocheza dakika 45 za pili.